Waziri Mbwana. Mimi ni kaka wa mke wa marehemu. Kwa kiasi kikubwa sana mimi nilishirikiana na dada yangu huyu katika kumuuguza Mzee Majuto, yaani tangu anaanza matibabu hapa Dar es Salaam mpaka hatima yake inaishia Muhimbili. Mimi nilikuwepo pale Muhimbili na nilikuwepo mle ndani wodini, na madaktari walitutoa kwa ajili ya kumfanyia huduma. Na kweli kisheria ni kwamba anatakiwa mwanamke anapofiwa na mumewe, kwa mujibu wa sheria ya dini, anatakiwa ile eda yake aimalizie pale pale nyumbani kwake, na eda ya kufiwa inakuwa ni miezi 4 na siku 10. Lakini vile vile wale ambao wanahusika na yule marehemu, yani mume wa ndugu wa marehemu, wana jukumu la kumhudumia yule mke wa marehemu kama vile ambavyo marehemu mwenyewe alikuwa akimhudumia katika masuala ya mavazi, malazi, chakula, matibabu na huduma nyingine. Sisi tumemchukua kwa kipindi kifupi tu. Tumemchukua kwa kipindi kifupi, kipindi cha siku 40, cha siku 40. Na lengo na makusudio ya kumchukua kama alivyoeleza mzee, kuwaeleza ndugu wa marehemu, kwa sababu alimuuliza swali kama hilo, akasema ni kweli ana haki ya kukaa hapa mpaka eda itakapomalizika, lakini tunamchukua kwa sababu huku tunakomchukua tunamweka karibu zaidi na kumliwaza, kwa sababu kule kuna baba yake yuko hai, mama yake yuko hai, kaka zake, dada zake wote wako hai. Japokuwa hapa mjini Tanga wapo ndugu wengine, lakini tunaona kwamba kama vile kumvunjia mtu shughuli zake, hali ya kuwa sisi uwezo wa kukaa naye tuko nao. Kwa hiyo ndio sababu kuu. Sawa, ni kwa muda mfupi tu. Kabla ya kufikia maamuzi haya, kawaida kwamba baada ya zile siku 3 za msiba, ndugu wa marehemu wakishirikiana na ndugu wa mke wa marehemu, kama yule marehemu aliacha mke, wanakaa kikao cha pamoja ili kujadili namna gani ya kumhudumia kizuka au mke wa marehemu. Na kikao hicho kilifanyika kikiwa chini ya uongozi wa mjomba wa marehemu, yeye ndio alikuwa mwenyekiti wa kikao. Na lilipozungumziwa suala hilo la kumhudumia mke wa marehemu, yeye yule mjomba alijibu kwamba yeye atakutana na mzazi mwenzie ambaye ni baba mzazi wa marehemu. Wakati huo huo, watoto wa marehemu walitoa kauli wakasema kwamba lolote litakalotokea kuhusiana na matumizi, lolote litakalotokea kuhusiana na matumizi wajulishwe, wako tayari kulisolve hilo tatizo. Lakini sasa kilichotokea ni kwamba yule mjomba wa marehemu kila akipigiwa simu na mzazi mwenzake alikuwa na kazi ya kumpa ahadi, nakuja, niko sehemu fulani, nakuja sasa hivi, mpaka tunaondoka siku ya jana. Jana si tarehe ngapi? Mpaka tunaondoka tarehe 17. Baada ya zile siku 3 mpaka tarehe 17 hajaonana naye wala hajampigia simu. Na ilitokea tu issue ndogo tu ya samaki, ambapo alifuata mtoto wa marehemu. Mimi hapa nimemfuata nikamueleza, bwana, kuna samaki wamenunuliwa pale, wanahitajika pesa zirudishwe kwa mwenyewe. Yule mtoto akajibu kwamba mimi babu kanikataza, kaniambia nisitumie pesa mpaka tukutane mimi na yeye. Kwa Kwa asubuhi katoa kauli nyingine, jioni akabadilisha kauli. Sasa na jingine likatokea la tatu, ndugu wa marehemu, yani mdogo wake marehemu, aliongea na shemeji yake akamwambia, utakapokuwa tayari kwa safari ya kwenda Dar, gari itakayotumika kukusafirisha ni gari ile ya marehemu. Kwa mimi nitaongea na yule kijana ambaye ni mtoto wa marehemu aifanyie marekebisho gari ili itumike kwa ajili ya kukusafirisha. Na alijitahidi mara kwa mara anawasiliana na shemeji yake ili ule usafiri upatikane. Lakini cha kusikitisha, huyo mjomba wa marehemu ambaye ndo kama ndo msemaji usema familia au sijui vipi, nadhani wenyewe wameweka ndo msemaji wao wa familia, akazuia gari ile isitumike, sio kwa safari za mle Tanga tu, hata za nje ya Tanga, kwa sababu gari mbovu. Kwa hiyo mambo matatu hayo. La kwanza, waliahidi kwamba watatoa huduma kwa mke wa marehemu, lakini mpaka tunaondoka hakuna huduma tulioiona. Achilia mbali huduma, hata kuja kumsalimia pia hawakuja kumsalimia. Jambo la pili, ishu ya chakula, kwamba babu katuzuia tusitumie mpaka tukutane na yeye mwenyewe. Kwa kweli mpaka sisi tunaondoka hatukujua kwenye msiba ule kumechangwa kiasi gani, na hicho kiasi kilichochangwa kimetumika vipi, na nani amekipokea hicho kiasi, hatukujua sisi mpaka tunaondoka pale. Kwa hiyo kauli aliyoitoa huyo babu kuwafahamisha hao watu wanaowaongoza katika familia kwamba mke wa marehemu atumie pesa alizopewa za rambirambi, kwa sababu ana pesa nyingi za rambirambi alizozikumbatia, atumie hizo. Kwa hiyo hana ruhusa kutumia pesa za aina nyingine yoyote. Kwa hiyo sisi hatujui hizo pesa anazozizuia ni pesa za marehemu au ni pesa za kwake mwenyewe au ni pesa za michango, hatujui. Mimi nadhani wakati tumeutoa mwili wa marehemu pale msikitini Masjidi Maamuru Upanga kupeleka Karimjee, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli alimkabidhi pesa, na hizo pesa kama sio kama labda zilikuwa zimetolewa kwa kificho. Sasa inawezekana labda jambo hilo ndio linalowafanya waone kwamba yeye kapewa pesa nyingi sana, kwa hizo pesa ndio zimfanye yeye ajihudumie yeye pamoja na watoto wake kwa kipindi chote hiki ambacho atakuwa yuko eda. Labda nahisi hivyo. Sisi tutamsikiliza yeye mwenyewe, kwa sababu yeye, Waswahili wanasema kubana au kupwaya kwa kiatu anajua mvaaji. Mimi taarifa hizo pia nazisikia, sawa, na vile vile nimejaribu kuzidadisi dadisi, kuzifuatilia fuatilia, zina ukweli wake ndani yake. Hizo taarifa zina ukweli ndani yake, japokuwa si wote, lakini kuna namna fulani hivi ya kama kificho hivi, yani kama kificho, yani kama watu ambao wanaonekana kwamba hawana mgogoro na mama yao, lakini kwa upande mwingine wana mgogoro na mama yao. Sasa sisi tutamsaidia kwa sababu huyu ni wetu. Majuto alikuja kuoa, alikuja kuoa hapa nyumbani, sawa. Kama kaja kuoa hapa nyumbani, na naweza kusema kwamba japokuwa kafia hospitali, lakini tunasema kwamba kafia kwenye mikono yetu sisi hapa, japokuwa amekufa hospitali, sababu sisi ndio tulikuwa tuko mstari wa mbele katika kufanikisha hili hapa pamoja na wadau wengine. Kwa hiyo sisi tutamsaidia, hatuwezi tukamwacha, ni ndugu yetu.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia.
Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.